Ameleta ka do do do. Ssaru ameleta ka do do do. Ssaru ameleta ka do do do. Ssaru ameleta ka do. Huko ni kumoto. Huko kumechill, huko kuna joto.
Alright, once again, karibu sana. It's all about Sambuta Samdan Show. This how we do kama kawaida. Huku ni kumoto. Huku kuna kuaga kumoto. Yaani kama kawaida, usiwahi kosaga show. Na kama jirani anakosaga show, unaenda kwake, unabisha, unamwongezea sauti. Wewe mwenyewe. Anyway, ndio ujirani huo. Anyway, ushajua ni nani yuko ndani ya studio. Anaitwa Ssaru.
Yo yo yo, niambie.
Mtu wangu. He, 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 he. He, he.
What's up?
Ebu nimezima beat. Freestyle. Let's go. Kamera gani? Hiyo, kamera hiyo. Piga tu freestyle.
Huko ni sawa. Yoyote tu.
Hiyo yote.
First time linichekigi kwa mbulu, najua ulishtuka hadi ukapiga nduru. Uko surprised that Ssaru ndiyo huyu, wakati ulinicheka juu niko na katululu. Unajifanya umekuja kwangu kuzuru, na si tunakujua buda joweni kunguru. Una hate, najifanya weni guru, na mimi nikikucheki na kuona kakalulu. Boom kakalulu, mina roll na uhuru. Kwa ngori bado mina kunusuru. Mashallah, naogopa kukufuru. Huyu ni Mungu bado ananiweka tu kwa nuru.
Ay, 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 ay. Ssaru, you are the baddest rapper 254 right now.
Yo.
Sijui kama unajua hilo.
Unaniambia, sasa kusema najua, unaniambia na nafurahi kusikia.
Unajua mimi nafuatilia muziki, nimekuwa kwa music industry saizi ni miaka 15. So nikikwambia hivyo, je, unahisi kama nitakuwa nimekupatia taji ambalo linakufaa?
Yes, I think because I have worked for it.
Ssaru.
Yo.
Jina lako kwanza inakuwa very interesting. Sylvia Ssaru.
Yeah.
Ama hiyo S, hiyo S ya kwanza alafu hiyo capital alafu ndo Ssaru S.
Yes. Yes, the first S for Sylvia and then Ssaru.
Oh, Sylvia Ssaru ndo waga SS.
Yeah. Ndo inakuanga SS.
Wow! Napenda kazi yako.
Nashukuru sana.
Personally. Karibu sana ndani ya Kass TV. Na nimekwambia ukikuja hapa kwetu mastori tu.
Naifanya ndo muipende.
Kitu yani wewe mwenyewe hata unaweza kuma kujiinterview mwenyewe. Anyway, Ssaru, hivi kuhisi kuwa unaweza gonga bas hivi ilikuwa lini yani ukahisi kuwa I can now do this?
Aha. Nilikuwa I think class 6.
Class 6 ndio ulikuwa umeanza kuchora bars ama kujifeel tu?
Yeah. Actually nilikuwa naandika mawimbo but zilikuwa, si unajua PPI?
Yes.
Yeah, so zilikuwa za kuimba kwa PPI, so they used to be gospel songs.
Ulikuwa unafanya gospel music.
Yeah, so I used to write, naimbia wasee kwa PPI. I used to come up with like 3 songs for every PPI session.
Yeah.
Na inakuanga every Friday. So like nikazoea tu kuandika.
So ukazoea tu kuwa mwandishi wa muziki, you perform for the PPI and everything, shule pale unajibamba.
Yeah.
So officially, kwanza Ssaru, sorry to ask you this.
Manze.
High school umemaliza lini?
2018.
2018.
Yeah.
Alafu una rap ni kama Tupac wa 96.
Namrepresent.
Anyway, noma sana. Napenda kazi yako. So officially ulifikiria lini now? Kwanza safari yako, hiyo shule ilikuwa Nairobi? Ulikuwa Nairobi?
Nimesomea, yeah, nimemalizia Nairobi but nimesoma shule different.
Umesoma shule different.
Yeah.
Unajua kwa nini nimekuuliza hivyo? Nilikuwa nataka kujua hii ujanja ya kuandika masheng nini, ujanja ya kuleta lyrics kama hizi. Unajua hizo zinakuwa za Nairobi sana. So kumaanisha ukuaji wako wa Ssaru umekuwa Nairobi sana.
Actually nimegrow ya coast sana than Nairobi, yeah.
Ala? Coast pande gani?
Mombasa, Mtopanga, Bamburi na pia kwetu ni Taita Taveta County, so yeah, na that is coast region yote. Sasa Kiswahili yangu as in nikikuja huku pia kusikiza gengeton ilini affect, so
Ili kusuffocate mbaya.
inabidi tu hata sometimes I just have to listen to gengeton juu lazima ni learn words.
Words, So unajua umechange sana, yani mtu hawezi jua unatoka sehemu za Mombasani, kitu kama hicho.
Yeah.
So Ssaru, kwanza umeleta dose, na dose ambayo umeleta ni dose ambayo iko real sana na unafanya kazi nzuri, kazi safi.
Kabisa.
Hivi una management fulani hivi ambayo inakusimamia kama Ssaru?
Yeah, I work with a team, niko na management. Yeah. So hao ndo wananisaidia kurun everything. Yeah. Ndo maana vitu zinakuwa like rahisi kidogo because wako hapo wananisupport. Yeah.
Queen of collabo, naweza kuita hivyo kwa sababu kila collabo ukipewa buzz una kill. Hivi collabos ni unatafutwa ama wewe ndo unatafuta collabos ama inakuwaje? Kwa sababu nakuona kwenye collabos mingi sana, unafanya kazi nyingi sana.
So far zenye umeniona ndani nimetafutwa. Yeah. But kuna zenye zangu zenye zinakuja zenye mimi ndio nimetafutana.
O zenye wewe umetafutana. So hiyo ni project yako.
Yeah, yeah, project yangu mi natafutana, but project zingine niko nimetafutwa.
Of course.
Yeah.
So pengine Ssaru anapanga kutuachia kitu kama EP, kitu kama album, ama ni tungoje tu hizo masingles tu zikidrop, kileta madoz?
Yeah. Mi ni mtu wa kuwa surprise, but I'll just tell you like January hapo nitawachilia kitu. So yeah, sasa kusema ni nini, but nitawachilia kitu.
Tuambie exclusive, mtu wangu. Sio ni best yangu.
Mi ni best yako, lakini pia mi nataka mkuwe na njaa yangu we. Nikikwambia utataka kunisikiza ungoje mpaka January itoke. So heri nisikuambie sasa uendelee kusikiza ukitegea.
Okay, kweli.
Yeah.
So kwanza nimependa music, writing, the lyrical side of your music, eh? Unajua music inaanzia pale kwa writing.
Yeah.
So hakuna mtu kusaidia Ssaru, hata anakuibia siri, Ssaru andika hivi.
No, I do it on my own.
Sababu juu wewe uandika music serious. Unajua kama ukiangalia kama US, eh, unapata kuna music writers, composers, unaona watu kama hao.
Yeah.
So unapata Chris Brown akiingia studio ameandikiwa ngoma already. Lakini ndio ngoma itoke perfect, kuna hiyo msee amekwambia, hey, hii chora hivi, hii chora hivi, hii waambie hivi.
What I usually do, mi huandika ngoma and then sasa nikikuwa studio mi humove na team yangu, so wao ndo listening audience yangu, wani judge kwanza kabla itoke huku nje.
Very true, yeah.
So like wao mi hupenda kuchukua ideas za kila mtu, ndio maana unapata natoa ngoma, si ati ni idea yangu peke yake. Unapata mtu fulani ananiambia hapo ukiongeza kitu fulani itakuwa sawa.
Itakuwa fit.
Yeah, but I do the writing on my own. Mi napenda mtu aniambie tu idea and then I know what to fix there. Yeah, so that is what I do. Yeah.
Sitaki kusema we ni gangster, maana we ni lady fulani mrembo mzuri. Producer pale ananisumbua sana, anauliza kama uko single.
Mimi
Wale watu wawili unaona huko mbele.
wanataka kunifanya nikuwe double.
Haina shida, haina shida.
Yes, I am single, not planning to mingle anytime soon.
Asante sana. Producer wangu Timo, umesikia na mafans wote ambao mlikuwa mtume ujumbe. Anasema yuko single and planning kukuwa na Sweet K peke yake katika show ya Samburu Tabsamblan Show kuweza kutetemesha na kuleta burudani kama hivi. Ngoma yako ya swaga. Buda, swaga. Swaga. Hii noma sana. Hebu producer sijui kama ako fiti hapo, kwanza tuguseguse.
Hey, swaga, hey, swaga.
Rico Beats, Mr.
Hii ya leo swaga.
Yes, we're back again. The Swagging Show, show ambayo ina swaga nyingi sana. It's all about Samburu Tabsamblan Show ndani ya Kass TV. Kila Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10, and this how we do. Na Jumamosi tunakuaga 5 hadi 7. Na hii nyimbo ya swaga huwaga nacheza hapa almost kila siku, eh? Na huwaga na mawaidi tu. Ukiona nacheza nyimbo sana, jua msanii lazima atafika. Yo, na Ssaru amefika kuletea swaga.
Manze.
Ssaru internationally naweza kusema we ni msanii local ambaye una represent international. Kwa sababu kitu cha kwanza, kazi ambayo unaifanya ni kazi yenye imetuwakilisha sana kama Kenya. Sababu unajua, acha nikwambie kitu kimoja Ssaru, maybe sometimes huwezi kujijua we mwenyewe kwa sababu mostly maybe ukitoa ngoma you still back to the studio and everything, bado unataka kutolea vitu poa poa, lakini unajua sisi tunatembea huko nje tunasikia kazi, so you're doing a very great job.
Yeah. Nashukuru sana.
Hebu tupatie kwanza exclusive ya collab inakuja next, kwa sababu najua wewe upande wa collab nishaona umeachia kitu na Jovial,
Yeah, actually my next song natoa na Mejja.
the queen of collabo na the king of collabo. Nilijua tu, nilijua tu,
Yeah. Ngoma ina drop on Monday.
On Monday.
Yeah, so wasee wakairada sana, ni ngoma moja. Sitasema, tatu muisikie.
Sijui nitakutafuta tena tufanye exclusive na wewe kidogo ka interview.
Kabisa.
Anyway, Ssaru, wazazi wanajua unafanya vitu kubwa kama hizi?
Yeah, they know.
Do they support?
Yeah, wako very supportive actually. Hata my mom is my biggest fan.
Really?
Yeah, she's my biggest fan.
Pengine ashai kukosoa akasema, ah, Ssaru, aka ka lyrics hapa kidogo katanichomea kidogo kama mzazi.
That is my dad.
Ah, so akisikiza ngoma anakuambiaje?
Yeah. Actually, he doesn't even listen. I doubt if he listens to my songs, but yeye akisikiza, labda amesikia kibahati mbaya juu mamangu ndo mumtumia link.
Ehe.
So sasa yeye ndio atamuonyesha kama wako wote.
Wajua saizi haizi sikia kibahati mbaya kwa sababu you bang everywhere. Akiweka huku anakuona, sahii ameweka Sambaland Show anakuona.
Sasa unajua sasa anakuanga job. So maybe asikie labda niko na interview, sema ametoka job ndio atakuwatch interview. Lakini ngoma
Ni njia gani unamconvince pengine kumwambia dad, this is the way to go?
because ameona it brings food for me on the table.
Very true.
Sai najitegemea, simpigie daddy nataka food, daddy sijui nini.
Yeah, very true.
Sai najitegemea na bado wao wanakula vizuri. So yeah, so na unajua siku hizi hauwezi chagulia mtoto destiny yake.
Yeah, very true. Very true.
Yeah, kwenye anataka kwenda, the best you can do is just support.
Good. Kitu kimoja ambacho Ssaru amekisema ni vitu viwili nimevipenda. Kitu cha kwanza amesema dada anampatia support, kando na kuwa hapendi mziki lakini anafurahia kile kipato ambacho kinatoka kutokana na mziki wake Ssaru. Alafu kitu cha pili ameniambia ni you can't decide destiny ya mtoto wako. So you understand. So inakuwa vizuri kama mzazi kuweza kumpatia mtoto support kwa njia moja au nyingine, kwa sababu you never know kitu ambacho anachokipenda itakuwa bora zaidi akifanya, kwa sababu atakuwa na urahisi wa kufanya kile kitu kwa sababu anakipenda yeye kama mtoto wako, na bila shaka mwisho wa siku kitaleta mazao. You understand?
Yeah, true.
Ssaru, sijui hata nikuambia nani. Kwanza Instagram, Facebook, Twitter, TikTok unakosekana. Hebu tuambie zote kwanza.
Yeah, so mi mnaweza nipata IG @Sylvia_Ssaru, Sylvia underscore Ssaru ya S moja. So yeah, Sylvia underscore Ssaru.
That is Instagram.
That is Instagram. Make sure you go and follow me.
Yeah.
Alafu YouTube @SylviaSsaru, Sylvia Ssaru peke yake. Make sure you subscribe to my channel. Tafadhalini mnifikishe tu like niko 49K, tunaenda 50K sub.
Wapi hapo?
YouTube.
YouTube,
Yeah, niko 49K sub. So tafadhalini mnifikishe 50, nitafurahi sana.
Very good. Yeah.
Make sure you turn the notification bell on ndio nikitoa kitu manze unakuwa rada mbaya sana. Twitter @SsaruSylvia and Facebook @Ssaru. Yep.
Mi napenda kuenda back and forth. Ndio nimekuambia I don't plan anything. Ilikuwaje experience yako kufanya kazi na Bahati? Niliona Bahati anakukaribia kushinda hata Diana kwa ile video.
Ah, the chemistry, unajua lazima tulete chemistry, like video haiwezi kaa tu dry, kila mtu akuje tu ana spit akienda,
Ehe. Lazima video ikae wet.
lazima pia mtu akuja asikie kitu. Ushaisikia ile song ya wanani, umecheki video yake, ndo anaenda anaitafuta. So yeah, ilikuwa tu about kuspice video, but ilikuwa feeling fiti sana. Pia yeye ni msanii mkubwa, ni msanii established, so like yeye kututafuta sisi ilikuwa feeling moja amazing sana kuwork na kina Petra. Petra sikuwa nafikiria hata nitakuja kuwork na yeye, unaona?
Wallahi, very good rapper pia.
Yeah, and then hapo ndo ilikuwa mara ya kwanza kuwork na Mejja. So pia ilikuwa feeling fiti.
Kabisa.
Akina Benzema, those people are my friends, tuko na wao kwa ngoma moja.
Wow.
So yeah, ilikuwa amazing sana.
Yeah.
Alafu venye tu wasee walicooperate ilikuwa pia easy. Yeah.
Nyinyi mnakujaga wanane, mimi nikikujaga solo. Hiyo ni kwa Big Man Bazoo. Walikuwa wanaume karibu wote, alafu wewe peke yako tu pale na uka kill buzz. Yaani pale mwisho ndo uliwekwa, lakini ma DJ usubiri ile verse iishe ndio ngoma ikamilike. Labda ulikuwa na wadis ama hiyo confidence ya mwanamke katika jamii ilitoka wapi kwanza?
That is it. Mi napenda, the reason why I go hard is because nataka wasee like mademu wakuwe ngangari, unajua, because right now tuseme kama wewe ukisikia Ssaru wa Manyaru, what comes into your head?
Very true. Yeah. Ni wewe?
Achana na mimi, of course mimi ndio Ssaru. So like okay, ni character yangu gani na kujenga kwa kichwa?
Confidence.
You know?
Yeah.
So that is what I want people to see.
Yeah.
Ni message na pass. Yani nataka wasee wajitambue, especially madem.
Very true.
Juu watu huku nje wameingizia, especially mtu akifikiria kuingia kwa industry, anasikia oh sijui huku ndani kuna kuanga.
Yeah. Yeah. Very true.
Yes, ziko hizo challenges zote ziko. Hakunanga kitu easy, unajua. Hata ukasema ufungue kibanda ya mboga leo, si ati kutarun smooth, watu watakuwa wanakuja tu from day one.
Very true.
Kila kitu iko na challenges, na hii yenye watu wanasikia huku ndio challenge ya industry.
Very true. Yeah. Unajua tukizungumzia hapo confidence yako, Mi nimekuwa katika game kwa muda mrefu, so unapata watoto wa kike ama watoto wa wanawake wanalalamika sana wapati opportunities. Kitu cha pili wanalalamika sana kunakuwa na ile gender inequality, vitu kama hivyo. Do you think wewe katika levels ambazo uko unajituma sana, ushaipata challenge kama hizo? Maybe mtu anakudis kwa sababu wewe ni dem.
Yeah, actually ziko. Sitakwambia like niko tough. By the way, sitakudanganya. It was not easy for watu wanaweza ona Ssaru amerise mbio mbio.
Very true.
Lakini I can tell you it was not easy. Yani tuseme tu ni grace ya God manze. Because kulikuwanga na time yenye ilikuwa inafika like opportunity iko, unapewa opportunity sawa, lakini hiyo opportunity utahave kuigharamikia.
Yeah.
Si kipesa but kimwili. Unaona, jue ni dem.
Yeah.
So mtu anataka kukusaidia but haiendi bure. Unajua watu wenye wako na clear intentions wako, those people are there.
Yes.
Kuna watu wame support video zangu, they have never asked for anything.
Ushaikutana na producer ambaye ashakwambia Ssaru, wewe utakuja kufanya production yako saa 6 usiku kwa sababu hiyo ndo nitakuwa na time,
Ziko zilikuwa nakwambia.
na bado ziko?
Saa hii mimi sidhani kama kuna mtu anaweza niambia kitu kaa hiyo juu venye naweza kuja na nikuvae kwa studio yako.
So unahisi ni hizo uli overcome hizo challenges za kuambia producer hii haiwezekani? Unajua, kwa sababu kitu nimekuuliza hiyo swali pia ni kwa sababu unapata madem sasa inabidi unakuwa desperate. Unapata sasa dem anakuwa desperate. Now I need this, I need to go this way. Acha nikuwe desperate.
Yeah.
What should I unahisi?
Mi kwangu ilikuwa a bit easy because I was working with the management.
Yeah.
Yeah. Tangu sasa yani tangu tu nianze kuitwa collabos zangu za kwanza nini studio session zote nilikuwanga na management. So like nilikuwa na limited time ya hata kushughulika na hizo vitu because most of the times ulikuwa unapata ni wao wana reply hizo messages nini, hizo DMs zikicome through ni social media manager wangu alikuwa anazihandle.
Yeah.
So mimi hata sikukuanga na hiyo stress, yeye anajua venye atacheza kiyeye tu mpaka mtu anachoka, unajua. So yeah, mi nilikuwa na ile support sana sana, na unapata saa zingine mimi nilikuwa naitwa studio, umeni promise session, naitwa studio lakini sikuji peke yangu.
Unakuja na mbogi.
Hawezi kuja kuniambia hapo sasa hatuwezi record, sasa itabidi watu wengine wametoka sijui nini, unajua mimi nakuja, so Kenya umeni promise lazima nitapata tu at the end of the day.
Very true.
But madem wengi unaona hakuna madem wengi kwa industry because inafanga point hata unakuwa desperate, lakini unajua the more umekuwa desperate ndio the more mtu anazidi kukutumia. Mtu ashaona desperation yako. So ameshaona udem si ashakuwa hivi sasa, ngoja nimuonyeshe.
Weakness, ameona weakness yako.
Sasa unapata unatumika unatumika, alafu at the end of the day hausaidiki. Ndio maana madem wengi wana quit.
Very.
Mimi nakwambia pia mimi nilikuwa nimefika point yenye nasema ah, wacha ikae. And then there are those people who gave me a span. Udem amehit lakini tunampea tu kaa 3 months hivi alafu story yake imeisha.
Very true. By the way, hiyo ni another question.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho unakifanya kustick kwa hiyo game for a long time? Sababu kuna ma MC, female MC sitaki kuwataja, ambao wamepotea. Unajua all of a sudden. So ni kitu gani unafanya kukua kwa hii game for a very long time? Kwa sababu kwangu mimi kama DJ Sweet Kay nakuhitaji na nahisi nitakuwa nazungumza to a million DJs ambao pia wanahitaji muziki mzuri kama kutoka kwako.
Kitu ya kwanza naweza sema ni support ya mafans wangu because wao wale wenye tulianza nao ndo wameenda wakiniletea wengine na wengine na wengine wanaongezeka, so bila wao kunisikiza definitely isinge, lazima wanisikize ndio wa show love inipe strength ya mimi kuendelea kukaa, unajua.
Yes. Yeah. Yeah.
So the love has been there from my fans, and again support kutoka kwa wasanii wenzako, like people don't even want you to niko hapa nimekaa, like, saa zingine naweza kuwa nimekaa sina pesa ya project next, and then naitwa tu collabo Kalale ndio hii imekuja, and then it's a hit song. So
Yeah.
kitu kingine ni team yangu pia imekuwa supportive sana.
Siwapate big up mtu wangu.
Shout out to Anaitwa Kenito 54. Shout out to him. He is my manager. He is my business manager.
Wow. That's nice.
Yeah, and amefanya kazi kubwa sana, kazi bigi bigi sana kwa growth yangu especially. Sikuwa najua anything about the industry, by the way.
Yeah.
So all along yeye ndo amekuwa akinishika mkono from scratch until now. Shout out to my social media manager who is also my brother.
Your bro,
He's my elder bro.
your elder bro, ndo anakusupport social media.
Yeah. Yeah.
That's great, yeah.
So yeah, shout out to him, anaitwa Fidel Junior hapo Instagram, Fidel_Junior. So yeah, pia yeye amekuwa supportive sana, like unajua kukuwa na bro wako amekushikilia mkono.
Ay, lazima confidence itakuwa strong, yeah.
That is, yeah, lazima. So imekuwa tu feeling ingine fit sana. Alafu pia kuna watu wamekuwa wakicome through, "Ssaru, we want to do you a video. Ssaru, nataka nikusupport, chukua hii utalipa stylist wako during a video." You know those people, eh? Unapata wamenisaidia sana by the way. Saa zingine you are stuck. You are stuck and then maybe hakuna shows kama sahii time ya COVID, hakuna shows, hakuna, yeah, hakuna anything.
Very true.
So msee tu kukuja tu hivi na kumwagie tu pesa hapo, "Ssaru, go and do a video."
Noma.
That is ni kitu ingine imeni, yani mi hata sijui, but thank you to everybody, akina J Bill, nyie wote nawashukuru sana.
Very true.
Yeah.
Kwanza umezungumzia kuhusu COVID. Unajua wewe ngoma zako zimehit sana 2020. Ndio wase wamejua Ssaru. Alafu hiyo ndio time sasa unajua msanii anafaa kuvuna, kupiga mashow hapa na kule, ndio asiame aende Kitale apunguze.
Yeah. Aha. Punguze ukware.
So unajua, so ngoma zako zimehit 2020 na hii ndio time imekuwa the hardest path kwa ma artist ama entertainers, hata kwangu pia.
Yeah. Aha.
Una feel you are wasted maybe with this year, ama una feel it's just okay kwa sababu pia imekuletea ile nafasi ya watu kukujua?
Actually kwangu it is okay.
Yeah.
Juu unajua kuna vitu zingine ukifanya sio lazima zilipe sahi.
Very true.
Zitalipa baadaye.
Yeah.
Unaona? Si so like alafu kitu moja hatutoangi, hatufanyangi kitu usanii, unajua usanii ni kitu ya kubahatisha. Labda Kalale inge hit. Usanii ni kitu ya kubahatisha because unaweza toa ngoma, mafans ndo wata decide.
That's new.
Mafans, usanii by the way, hauwezi toa ngoma ukasema hii itakuwa hit song. Hii haita, ni bet, it is 50-50.
Ni bet. Naeka 50-50.
Na saa zingine inaweza hit lakini si sana venye ulikuwa una expect.
Una expect, ama saa zingine ulikuwa u expect alafu
Unaona? Yeah, alafu i hit. Unaona? So hapa huwa ni kuomba Mungu tu. So hata nikiweka verse kwa Kalale sikuwa najua kama itakuwa kubwa hivyo. Unajua? Mimi niliweka tu verse na roho moja nikasema bas ngoma tuisukume iende.
Kujeni wanane, mimi nitakuja solo. Wacha ngoma iende.
So yeah, like haitakuwa juu tuseme labda hainge hit singejulikana sana.
Very true.
Unajua? So kama si lazima ilete pesa, imeniongezea mafans. Nao mafans ndo wananiletea pesa sasa. Unaona? So yeah, it is usually not about the money, but pia unaangalia the other side of it, una benefit aje. So zimenipea mileage, unajua? Maybe kama COVID haingekuwa, tungekuwa tu tunapiga shows, hatufikiria hata kutoa ma hit song kama hizo, unaona? And then so yeah, imenipea mileage, so siwezi sema ni a waste of time or what.
Very true.
Juu definitely bado vitu zikifunguka, shows zitakuja na tutaziperform tu.
So kwa mtoto wa kike ama msichana wa kike ama boy child anayesema Ssaru ameomoka, unaweza mwambiaje?
By the way, kuna kitu watu hawajui huku nje.
Kuna hiyo image ya Ssaru ameomoka,
Kuna kitu watu hawajui huku nje.
ndo wao waambie sasa,
There is a difference between kujulikana na kuomoka.
waambie sasa.
Because people think ni kama ukishakuwa famous, I don't know, gava inaanzanga kukulipa tu from nowhere or what. Juu mimi nakumbuka freestyle yangu ya pili ili venye ili trend, juu nilitoa ya kwanza ika trend, ya pili venye ili trend. Hey, so people now thought, ah, Ssaru is a billionaire now because you are seeing me everywhere.
Yeah.
But hiyo ni like unacheza tu, si ati wasewa, si ati hizo bundles zinakukujia wewe watu wakiview manini, unajua? So yeah, ku hit ni kitu ingine, na sasa ukisha hit sasa ndio unaanzanga kutafuta pesa sasa, unajua? So yeah, we are in the watu, unajua watu mpaka unapatanga hii kitu inapeanga wasanii depression. Juu mafans wamekuimagine kama Bilionea fulani.
Tu fulani hivi.
Yeah. So you have to keep up na pace yao. Unapata mtu ana stress, ana stress kabisa kabisa yani.
Kuna hii issue imetokea ya depressed entertainers. Unapata wasanii sasa inabidi waende na pesi ya mafans tu vile unasema. Alafu unapata wewe nyumbani unaumia kimpango, depression inakupiga, lakini kesho unaamka, unaingia studio, unarekodi, unafanya everything.
Yeah. Utapata msee maybe hata anaishi kwa single room ndio amanage kuvaa vizuri, like apige look different every day, rent isimlemee, lakini avae poa. Unajua, so unapata hata mtu anaingianga kwake kinjaro njaro, nikaa si kwako, unaingia kwa mganga.
Very true.
But hii kitu by the way ni it is very real, it is very real.
It's real.
Unaweza ama mtu anakuona hapo nje unanunua sukuma, ati guy Ssaru pia unakulanga sukuma, uko like wa kwani sukuma zinakulanga na sungura siku hizi? Like we are, watu hawajui we are human beings. Mi naweza kuwa hata na pesa na niamue tu kulive a normal life tu, unajua.
Yeah. Maisha ya kawaida, kwa sababu pia umetoka sehemu ya kawaida.
Exactly. So si lazima ati ni mwanze mwache kutupea pressure jo.
Haya, sahii wanajua unaishi Runda, Doni, huko.
Hey. Manze, eh. So like mtu anakuja kwa keja yako ako like, wow, huku ndo unakaa. I am a human being, I am struggling like anybody else.
Nilifikiria unaishi State House.
Manze jo. Huko kuna wenyewe.
Ssaru, nikizidi kuzungumza na wewe hapa naona kama hatuwezi kumaliza leo. Producer ananiambia hapa ati nikuangalie kwa macho kwa sababu una macho mazuri sana. Ama producer wangu ana matatizo kidogo, lakini umesema you are single and not ready to mingle, utakuwa na DJ Sweet K peke yake kwenye Sambaland Show. This how we do. Anyway, Ssaru, international collab.
Yeah.
Sasa Kenya umecheza kama wewe, ushatuonyesha confidence kama mwanamke, ushatuonyesha potential international angalau pale Uganda, TZ zinapangwa ama maybe
Yeah. Ha. Si ati actually zishapangwa.
sisi ndio hiyo, tuambie sasa nani huyo na next ni nani na nani?
So zi ah ah. Ah, ah.
Ssaru, wacha kuniangusha Ssaru.
Lakini huyo mtu utamjua ukienda ukiangalia comments zangu za YouTube, angalia yule mtu ambaye anatajwa sana nifanye collab na yeye.
Ameko Oh, so
Mi unajua mi naendanga na mafans wangu, niliwaambia walete order, mi waweke order tu, mi naleta.
so fan akisema ni Diamond Platnumz, Harmonize, Alikiba, you do that.
Nitakuletea. Yeah, I do that.
You have a strong team. So I now understand management ni nini.
Na mimi najua nothing is impossible and impossible is nothing. So yeah, kazi ziko, kazi za TZ iko planned, Zambia, and then there's another bigger collab iko na wasanii from East Africa.
From East Africa. So itakuwa ni wasanii kutokea country gani gani?
From yeah, Uganda, Mozambique, Zambia.
Roughly unasema Uganda fulani, Zambia fulani, hivyo unafaa tuongee.
Actually hata sisi tunafanya hiyo collab lakini tumefichwa. Ndio tusipanic, but ni watu wakubwa wakubwa.
Ssaru we. Anyway, tumalizie na ngoma yako ya na Jovial. Jovial amefanya remix inaitwa Pita na Wewe, Sylvia Ssaru. Hiyo ngoma ni Jovial pia alikutafuta kwa sababu of course najua Jovial ni msanii tumetoka naye Mombasa for a very long time.
Yeah. Aha.
Tunajuana huko chini ya maji. Pita na Wewe ni ngoma pia umefanya vizuri. Labda hii ndio itakuwa ndo collab yako ya mwisho ya kutafutwa ama sasa ndio unaingia kwa zile za wewe kutafuta? Sababu umesema collab zenye unafanya mwenyewe unatafuta.
Actually, yeah, yeah, mi ni kama ni project yangu mi natafutana, but definitely si ati ni collab yangu ya mwisho. Mimi mtu akitaka verse niko tu hapa, one time you just reach out.
Yeah. Yes.
Sina tatizo.
Pengine mtu ngapi ngapi hivi? Shilingi ngapi? Shilingi ngapi?
Ah, nikiambia wasee hapa watakimbia.
Shilingi ngapi?
Wacha, but unajua
Heri uambie tu wakimbie. Shilingi ngapi Ssaru? Hapana Ssaru.
si hivyo, by the way, hata nikwambie
Ssaru mimi simalizi show. Shilingi ngapi Ssaru? Collabo.
kuna vitu zingine si lazima ulipishane, especially kama unaona inakusaidia.
Very true.
Unaona vitu zingine it's not usually about the money.
So ni gani inakusaidia na gani haikusaidii? Pengine ni kitu gani ambacho unakiangalia? That's the question.
Okay.
Unaangalia nini kwa collabo wakati msanii anakutafuta?
Unajua at the end of the day kwangu ni biashara. I am doing music business, so like nakulia kwa, so mtu akikuja kwangu, unapata kuna, tuseme, acha nitumie example yako, tuseme kama wewe
Yes.
Mtu fulani, yani mtu fulani, ama acha tu nitumie yangu.
Mhm.
Kama mtu mkubwa mwenye najua hii collabo nikiifanya itanipea mileage fulani, unajua itanijengea jina, kama Kalali imenijengea jina nini nini.
Mhm. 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 Mhm.
Si tulienda hapo kusupport tukijua we are dealing with Raburu, Mejja, Reckless, Breeder and Ssaru.
Mhm. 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 Yeah, very true.
So yeah, so definitely hapa si lazima ikuje, si lazima like lazima benefit ikue, lakini si lazima ikue ya pesa.
Ansaru. Mhm. Mhm. Very true.
How do you benefit from the collabo? So kama haitanipea mileage, lazima iniekee chakula kwa meza.
Mhm.
Yeah.
So wewe unahisi unaweza kufanya collab na msanii ambaye hana kipaji lakini amekupa hela?
I have done so many of them.
So bora pesa. Ssaru bora pesa.
Kufika bei ni important. Unajua, at the end of the day, unajua pia
So nataka unijibu swali tu, yes or no. Ssaru, ukinipa pesa poa. I don't care about uko na talent or anything else.
it is not hata nikwambie usanii si, hata nimekwambia mara mob, si it is not always about the money.
Ssaru bora pesa. Mhm. Mhm.
Juu mi kuna mtu nimemfanyia collabo juu niliona udem anaweza, hata nimsaidie kwenye naweza.
Anaweza. Mhm. Mhm.
Unaona? So it is not usually about the money. Nimefanya macollabos mob, sijaitishana hata bob.
Mhm.
Mi nimeenda pale juu naona huyu kuna kitu tu anahitaji, ile tu push yako tu.
Mhm. Mhm. Unampatia support.
Unampatia tu support. Hauwezi jua sauti yako kwa hiyo ngoma itafanya maajabu gani wa maisha yake.
Anyway, very true.
Yeah.
Anyway, hiyo imenigusa. Hiyo ya mwisho imenigusa. Anyway, that is Ssaru. Amesema katika nyimbo yako atakuja kukupatia support. Kando na hela ama kando na wewe kumwongezea kitu fulani, atakuwa anakuja kukupatia support. That is Ssaru. Anyway, nafurahia sana kwa watu ambao wametazama live interview all the way from Nairobi City. It's all about Samburu Tab Sambaland Show. I go by the name The Lyrical DJ @dj_sweet_kay kwenye Instagram na Facebook. Alafu pia Sambaland Show, tufuate pale Sambaland Show kwenye KE, Sambaland Show kwenye Facebook na kila kitu. Yes. Alafu producer anasema nimalizie na ile ngoma yako noma. Noma. Sasa sijui ndo gani. Mimi napenda swaga na napenda na doze.
Muulize anapenda gani?
Producer unapenda gani? Producer anataka hakikishe kuwa collab ulifanya na Bahati.
Ndoto neweza dina kujanga kwa ndoto, yataki niende kazi wala taki niende soko. Naogopa siku moja mitatekwa na masonko, kwako nimerelax mi hata sitaki nyoko nyoko, nyoko nyoko za warazi wanoko. Kwanza hebu baby pose ndo tupige foto moto, ukipost pale Insta utasema mimi ni poko, harusini ya warastu.